Inatakiwa ifikie vijana wa Vikunai 4%, ifikie walemavu wa Vikunai kama wapo 2%. Haifiki. Mama akafuta mkopo, kawaambia waanze upya. Sasa leo kina mama wa Vikunai, vijana wa Vikunai na baadhi ya watu wazima wa Vikunai, ninasema kwa nini watu wazima? Ulikuwa na kilio kikubwa kwamba wanakopeshwa vijana hata kama ni wabagumashi wa kuanzia miaka 18 mpaka 35. Rais Samia ametoa maelekezo. Hamza, nafikiri taarifa unayo na wajumbe wako watakaoshinda. Mmepewa maelekezo ni vijana kuanzia miaka 18, mama ameongoza mpaka miaka 45. CCM oye! Kwa hiyo watu ambao wana kipato wanahitaji kukopa wenye miaka 45, ruksa kwenda kukopa kule. Kina mama mnatakiwa mwende kukopa 4%. Najua kuna usumbufu, sio kwamba hatujui, lakini tunajitahidi kukupa usumbufu kidogo ili tujue una dhamira ya kukopa, kwa sababu kama unakopa mkopo wenye riba kwa usumbufu wa kibenki, leo Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatoa 442. Ukikopa milioni 31 una negotiate na halmashauri unarudisha milioni 31. Ukikopa milioni 2 una negotiate na halmashauri unarudisha milioni 2. Japo bado wamesema muendelee kwenye vikundi vya watu watano watano. Kwa upande wa walemavu anaruhusiwa mtu mmoja kwenda kukopa ule mkopo wa 2%. Kwa hiyo leo kama Rais Samia amewaona watu wa Vikunai, duniani Afrika nzima hakuna mkopo wa hivyo. Mpaka tuliojiwa na mataifa ya kimataifa huko. Walioji, mnatoaje mkopo usio na riba? Dr. Samia akisema ninataka niwainue watu wangu maskini ili wakitoka waweze kwenda kukopa kwenye mabenki. Yaani maana yake hii mikopo inakusaidia wewe kujiinulia kipato chako. Ukimaliza kuinua kipato cha maembe, ukishaamua kuinua kipato chako cha miogo, ukiinua kipato chako cha genge, unaondoka kwenda benki kukopa. Kwa hiyo Watanzania, nani kama Samia? Watanzania, nani kama Hamza? Watanzania, nani kama wajumbe watano wa Hamza? Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaambia, naombeni sana msimfadhaishe Rais Dr. Samia, mwanamke mwenzenu. Ninyi wanawake, mwanamke mwenzenu ndio ameshika Ikulu, na nawaambieni sisi CCM tutatamba naye tena. Yaani mwaka 2025 fomu ni moja ya Dr. Samia na anashinda, tunatamba naye. CCM oye! Hapa kwenye mitaa tunakuja kwa sababu kuna baadhi ya mitaa vina koo, yaani kuna mtaa mmoja una koo, ndio maana unaweza kukuta kwenye mtaa kale ka ukoo kako upande wa kupanua vidole tu na kasiwaelewe, ndio maana tunakuja kusema. Lakini kwenye nchi ya udiwani na ubunge, sauni bana. CCM haina masiara. Lakini hata rafiki yangu Bonge amesema hata sasa hivi hatuna masiara kabisa. Sasa ndugu zangu, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mliona kafu inasema mapangasha mapangasha, baadaye wakapoteana. Mmeona ndugu zetu wameanza kuparurana, hamjaona? Hata jana hata jana mmeona. Sasa mkishaona hivyo maana yake ni kifo. Yaani leo makamu mwenyekiti wa taifa anatukanana na mwenyekiti wa taifa. Mmoja ananadi mgombea huko, mwingine yuko huku. Mmemsikia makamu anasema bora limekamatwa. Yaani ana klipu zipo, hamjaonyesha watu. Jana anamwambia bora limekamatwa, lakini nyuma wakati ameondoka kwenda Canada kwenda kushtaki nchi yetu, yule jamaa Anataka kushtaki nchi yetu eti ili Watanzania wafe maskini. Kaenda Canada, alichokutana nacho huko ndio ajue Mama Samia ni nani. Yule ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kafika kule wazungu akamwambia, mwamba si uondoke tu, hamna kitu hapa. Wewe si ulisema umepigwa risasi? Eh. Sasa unataka nini mama kisha kurudi? Si ondoka tu, kakae na mama. Karudi nchini na hasira zake, akufikia makao makuu, kaanza kumtukana mwenyekiti wake. Sasa makamu mwenyekiti anakuambia mwenyekiti ni mlamba asali, makamu mwenyekiti wa taifa.